Na ukweli utakuacha, kwa sababu kama diwani ataleta majibu au mwenyekiti au mtendaji, kulikuwa kuna sababu ya DC kuja hapa, kulikuwa kuna sababu wananchi kuongea kwa jazba mpaka wengine. Mzee Mohamed, nakushukuru sana, umeniambia nimekula rushwa rushwa rushwa. Nakushukuru sana kwa maneno yako. Kiongozi ni jalala. Kama mi dola 1.5 naweza nikala, basi sifai kuwa DC. Mzee Mohamed yuko? Ndugu yangu mzee mmoja aliongea kwa jazba sana. Yuko jamani? Yaani nataka kuonyesha kwamba mlichokiongea ni sahihi ili mpate majibu. Kwani usingepaza sauti leo ungepata majibu? Mzee wangu Mohamed, nakufahamu bana, simama tu. Hajaja leo. Alisema DC, mimi nachoona kwa DC ni rushwa, rushwa, rushwa. Aliongea mara tatu kama Yesu Muhammad alivyo, kama Mtume Muhammad alivyosalitiwa. Sisi Wakatoliki wasema Yesu alisalitiwa mara hii, yeye akatamka hii ni rushwa, rushwa, rushwa. Ni sawa, umefikisha ujumbe, ndio nimekuja hapa. Hawa walitegemea waseme, lakini nataka niwaeleze kwa ufupi yaliyojiri ili wao watoe majibu. Wakati tumeanza uchunguzi, na naomba wananchi wa Mambo mnisikilize, achane. Alafu we bro, usihamasishe watu kwenye mambo ya uongo. Kama unataka udiwani, subiri tu ndugu yangu, uchaguzi unakuja na mimi ndo napitisha majina. Hata ulivyotoka kwenye kikao umezunguka sana, mimi nilikuwa nakufuatilia, kuna mtu alikuwa anakufuatilia kwa nyuma. Tulia bro, wewe ni kijana mdogo, acha kuchochea wazee wakatukana watu bila sababu. Kuna wamama Waislamu angalia ni hijabu tupu, watu watakatifu. Acha kuchochea, uchochezi ni mbaya, sio kitu kizuri. Kama una maoni yako ulishaiongea juzi tarehe 23 na video yako ninayo. Sasa tena unazunguka hapa kwenye mtaa wa kazi gani? Na nitakurudi tena uongee. Kwa mimi na ngozi ngumu. Kwa sababu mimi siasa najua, fitina najua. Nishakuwa mwenyekiti wa kitongoji, nishakuwa mwenyekiti wa kijiji, nishakuwa diwani, nishakuwa meya, leo ni DC. Hata ukiniambia mimi nimekula rushwa kama sijala, kwani inaniuma nini? Eti mzee, kama kitu hujafanya inakuuma? Haikuumi. Ndio maana nikasema kwanza nimeshauriwa na walinzi wangu. Wakasema, "Mheshimiwa, watu wanakutukana na mlio unaenda kufanya nini?" Nikamwambia, sasa kazi yangu ni nini? Kazi ya mkoa gani? Sikwenda kusikiliza hoja za watu. Na hoja ambazo majibu ninayo, kwa nini sije? Ningekuwa sina majibu singekuja. Sasa yaliyojiri na mrekodi, naomba mrekodi. Yaliyojiri kwenye uchunguzi. Kwanza siku ile ya kwanza mlisema kijiji ina mkataba na Mambo View wa shilingi dola 1.5 kwa kila mgeni anayelala hotelini, si ndio jamani? Mlisema hivyo. Hoja ya pili, kuna ada ya pango. Hoja ya tatu, kuna ushuru wa nyayo, si nyayo ya ng'ombe, si ya wageni. Mambo matatu mimi sisahau, na nayo na wamefanyia kazi hawa kwenye ofisi ya kijiji, wala Mambo View hawana mkataba, hawana mkataba wa nyayo wala mkataba wa pango. Sasa iliyotokea enzi hiyo mimi sijui kama walitafuna mkataba, kama walikula rushwa, labda wao, lakini sio mimi, kwa sababu mimi sikuwepo kipindi mimi nilikuwa diwani Arusha. Kwa hiyo kwenye uchunguzi wetu mambo yalikuwa magumu, kwa sababu hoja zilizotolewa na kijiji kwamba tuna mkataba na Mambo View, hamna mkataba. Lakini pamoja na hamna mkataba, moja ya kazi ya mwekezaji kwenye eneo, nimewambia sawa, nyewe mambo akina Herman hamna mkataba, lakini mwekeza kwenye kijiji, mnatakiwa kutoe huduma za jamii kwenye kijiji. Je, mnayafanya hayo? Wamesema tunayafanya, lakini kwenye mkataba hiyo dola 1.5 haipo, lakini kusaidia jamii tunafanya. Ikakabidhi TAKUKURU. TAKUKURU iko wapi? Huyo amechunguza mpaka akaunti zao, tumekuta kuna NGOs ndani ya hiyo Mambo View, kuna akaunti zaidi ya mbili, hata kuna issue za TRA hazijakaa sawa, kwa sababu kuna akaunti zaidi ya mbili. Kuna akaunti ya aliyekodishiwa huyo binti anaitwa Digamana, kuna akaunti ya Mambo View ambayo inaendeshwa na kina Herman. Kwa hela zinaingia huku zinatoka huku zinachanganywa changanywa. Wamechunguza hawa. Uchunguzi, wakati tunaendelea na uchunguzi, Mambo View ambao wale wamiliki waliojenga hoteli ya kina Herman na yule bibi, mimi hata jina la bibi sijui, namjua yule mzee Herman, wakakodisha eneo lao kwa huyo dada anaitwa Gigamana. Digamana kampuni yake inaitwaje? Dagmara. Wakaingia mgogoro. Kwanza niliwaita wote, Herman akasema hoteli tumekabidhi kwa Dagmara. Nani? Dagmara. Kwa hiyo Dagmara ndio anaendesha hoteli. Kama kuna huduma za jamii anatakiwa alipe Dagmara. Dagmara anasema mimi nalipa kwenye jamii, sipeleki kwenye akaunti ya kijiji. Wakagombana mbele yangu. Mheshimiwa Diwani, uongo? Kwanza umegombania nini? Herman na mke wake wanataka warejeshe hoteli. Wamuondoe ule dada. Yule dada anasema mmenipa mwezi mitatu. Mimi mkataba sema ili niondoke ni miezi 18, ndio mnipe notice ya miezi 18. Ikaingia mzozo wa kisheria. Tumefanya kikao kingine cha pili. Baada ya kuona mambo mazito, mimi nikawa mkali, wakasema mkuu wa wilaya, tuko tayari kulipa $1.5 hata kama hakuna mkataba, tulipe kwenye akaunti ya kijiji, kijiji wapangie matumizi. Wakati tunataka kuandaa mkataba, mwanasheria wangu yuko hapa. Yuko hapa. Wakati tunaandaa mkataba ili tukubaliane, kwa sababu mkataba kwenye kijiji hakuna, ofisi ya kata hakuna mkataba, halmashauri hamna mkataba. Nikasema ili mimi nihakikishe ile nimetenda ile haki yangu ambayo nimeahidi mbele ya wananchi, tusainiane. Nikawaita ofisini, wakaja Herman na Dagmara. Diwani, wewe ni shahidi, nyie ni shahidi. Hakuna mtu anataka kusaini. Dagmara anasema mimi nimefukuzwa, nina barua, kesi nimefungua mahakamani. Herman anasema mimi nimemuondoa huyu kwa sababu amebadilisha email ya hoteli, amebadilisha account na muondoa kwa sababu amevunja mkataba mwenyewe. Sasa kilichojitokea ambao ni hoja za kisheria, hiyo $1.5 mkataba uko tayari, tunasainiana na nani? Herman na Dagmara wako mahakamani. Sasa nani mwenye hoteli? Wakati wenyewe mpangaji na mwenye kujenga wako mahakamani, namsainisha nani? Si naeleweka? Nataka muelewe hili jambo ili mseme ili bro, na wewe si msomi, wewe unafikiri umeenda shule kidogo. Umeelewa hiyo? Wewe ni mkuu wa wilaya. Dagmara mpaka leo amekubali kulipa $1.5. Herman anasema hoteli yangu nirudishiwe, nitalipa $1.5 kwenye kijiji. Hoja ikaja, nani alipe sasa? Wao wenyewe mpelekana mahakamani. Kesi wameendesha mapingamizi, mapingamizi, unajua mambo ya kesi. Kesi yao ni nini? Sio nyie. Dagmara anasema mkataba uliovunjiwa sio halali, inatakiwa miezi 18.
Wananchi wa kijiji cha Mambo mlioko hapa, tuna haki, tulikuwa na haki ya kumshutumu mkuu wa wilaya, lakini kwa kuwa leo yuko hapa, sababu zote hizi ambazo anazitoa hapa ndio tutapata uelewa wa kila mtu aliyoko hapa. Sababu ya kwanza ni nini? Na sababu tulizoacha tumshutumu mkuu wa wilaya ni nini? Tulimshutumu mkuu wa wilaya kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza tulimshutumu mkuu wa wilaya, kwanza kwenye mkutano wa hadhara Sunga alikuwepo. Mimi binafsi nilimwambia mwaka 2022 kuhusu mgogoro wa kijiji cha Mambo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema, mimi kwa kuwa ni mpya nimeingia wilaya hii, ninaomba unipe chanzo cha mgogoro huo. Lakini alivyodai chanzo cha mgogoro huo, mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya nilimpa barua iliyotoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndio ilikuwa chanzo cha mgogoro huo. Au mkuu wa wilaya sijakupa barua hiyo?
Sasa mbona unarudi nyuma? Barua umenipa, lakini barua si ndio inaeleza haya? Haya, watu wako mahakamani, hiyo barua inatekelezwaje? Umenielewa? Lakini usirudi nyuma.
Asante. Kwa barua hiyo niliyomkabidhi mheshimiwa mkuu wa wilaya, akaanza kuifanyia kazi. Alivyoanza kuifanyia kazi, alikuja kukaa na sisi ndani ya halmashauri ya kijiji. Tulivyokaa naye akatoka nje, tukafanya mkutano pale nje pale barabarani na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tulivyokaa pale, mheshimiwa akatoa siku 14 kama sikosei, siku 21 ndio alitoa siku 21 kuwa ndani ya hizi siku 21 mgogoro huo utakuwa umemalizika. Lakini wakati anaongea akasema, mimi binafsi nitaunda kamati, mimi kama mkuu wa wilaya, kamati ambayo itahusika na mgogoro huo. Ndani ya kamati hiyo alimteua mheshimiwa hapo huyu mwanasheria wa wilaya alimteua yeye kama mwenyekiti wa kamati hiyo. Sasa wakumuuliza hadi sasa hivi kuwa mgogoro umefikia wapi, tumuulize mwanasheria wa wilaya. Mwanasheria wa wilaya, mgogoro ule umefikia wapi?
Haya, naomba na wewe nikuulize. Haya, ngoja. Nani?
Mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti wa kamati ni nani?
Ni mwanasheria wa halmashauri.
Je, kwenye vikao vyenu huwa hamuongei kwamba tumefikia wapi?
Apokee simu mheshimiwa.
Kwani simu vikao nazungumzia?
Kikao tumefanya kimoja tu.
Haya, atakujibu. Lakini hoja ni kwamba nimesema siku 21. Unajua kwa nini toa siku 21? Naomba wananchi mnielewe, mimi sio mwongo.
Nimetoa siku 21 kwa sababu kijiji ilinihakikishia tunaye mkataba tuliosaini wakati hoteli inajengwa. Uongo, tulikuwa hapa. Sasa nimeingia ofisini nawaambia leteni mkataba. Ngoja tuangalie kwenye faili, wanachagua mkataba. Kule kwa Hermani hakuna mkataba. Huku hakuna mkataba. Wale watu mwanzoni walikuwa wamesema hatuna mkataba, wakabaki na hoja kwamba hatuna mkataba na kijiji, lakini sisi kama wawekezaji tuna wajibu wa kutoa huduma za jamii kwa watoto walioko eneo hilo. Ndio ubishi ukawa hapo, lakini mpaka sasa tumeshafikia hatua mwisho, lakini tumefikia mwisho, wao wana mgogoro. Sasa hapo ukisema mimi nimesema uongo, haya unaweza kwenda mahakamani, hujui kesi inaisha lini. Wewe siku ile mngeniambia mkataba huu hapa wa $1.5, mkataba wa Nyayo, mkataba wa Pango, ina maana mimi mkuu wa wilaya kikao kimoja ningetoa tu amri. Sasa unatolea amri wapi? Unatolea amri kwenye jambo lipi wakati serikali yangu ya kijiji haina document? Hata kama unadai mirasi, si lazima uende mahakamani uandikishe mirasi, mahakama ikutambue, watu waweke pingamizi. Sasa wewe unaandika mirasi hata kwenye ukoo haupo. Mtendaji hakunipa mkataba, mwenyekiti wa kijiji hakunipa mkataba, mkuu wa wilaya ningetoa maamuzi juu ya nini? Hapa mkinitukana mnanionea tu, au kwa sababu mimi ni Mnyika? Ningekuwa ni Msambaa mwenzenu mngemsema hivyo mlivyonisema juzi, yani nimechukia nyie. Hoja yangu ni kwamba hatua tuliofikia ndio hii kwenye hili. Sasa kama kuna jipya au mnataka kuniambia nifanyeje, lakini hoja ya kufanya ni hivi. Mwanasheria njoo, hukumu ni lini?
Mheshimiwa, hukumu ni tarehe 29.
Hukumu ni tarehe 29 mwezi 10. Hukumu ikitolewa leo tarehe 29, hoteli imekabidhiwa Dagmara au kakabidhiwa Horman, ule hukumu nikishapata tunasaini ule mkataba, viongozi wenu wakija watakuja kusaini ile ya 5. Lakini hizi huduma za jamii ambazo wanatoa zitabaki kuendelea kuwepo. Sinaeleweka? Mambo mawili. Hizi hela wanazotoa kwa ajili ya watoto wetu 200 na wale 8 na yule mmoja wataendelea kutoa kwa yoyote atakayepewa hukumu. Na kinyongeza itakuwa ile $1.5 ambayo kijiji inaidai miaka yote. Baada ya hapo, yule aliyeniambia nimekula rushwa nini utaniletea jogoo nyumbani, nitakuonyesha na namba yangu ya simu nitakupa. Kama kuna mtu jamani ananyongeza kwenye hili la mambo view, ili tuende agenda nyingine ya mashamba. Leo tunataka tuanue matanga. Sikawapa haki ya vijiji. Sasa watu wamepewa ardhi 98. Leo ni mwaka 2023. Umepewa ardhi yako, hujaiendeleza. Leo ni miaka 98 mpaka leo ni miaka 25. Miaka 25, hata kama ni babu yako ulimzika mahali, umeshasahau hata mipaka ya kaburi. Iweje leo mtu wa mambo aliyepewa ardhi mwaka 98, leo unashuka kule chini unakuta mkonge huko saizi hii, alafu unaenda kufeka. Na ndio ukasikia wao kuna watu wanne tuliwakamata. Mimi nimefanya ziara na mwenyekiti wa chama kule Mnazi, watu wa mkundi ya Mtae walimshikia mwenyekiti wa mkoa bango kwamba kuna watu wa mambo wametufekea mashamba. OCCID akaenda akashuka akaenda kuangalia. Bahati nzuri mkishuka kule chini wale watu wanajua. Sasa ule ni mzee fulani alikuja, wakawataja. Walivyowataja tukawakamata, tukawapeleka site. Shamba la mkonge iko saizi, wakaweka mpaka. Kwenye ule mpaka wakang'oa shina 21. Wakaigeuza ile shamba yao, wakaipalilia siku hiyo hiyo. Hivi serikali gani inaweza kufanya biashara namna hiyo? Kwa nini watu wa Mtae na Mtii wameelewa? Wao kule mkundi ya Mtae wamepewa mashamba, hawana mgogoro. Shida ya kata hii hamsemi ukweli, viongozi hawasemi ukweli. Hili jambo tulishalimaliza. Kilichotakiwa unaorodhesha majina kwa mtendaji wako wa kata au wa kijiji, unapewa hata kama ni eka 50 unayotaka. Lakini ukisema tufukue makaburi ni sawa na kuleta ile operation vijiji. Leo Nyerere hayupo, tufufue operation vijiji, haiwezekani. Hata wakati wa operation vijiji babangu alinyang'anywa eka 20. Leo kuna watu wamezaliwa pale, siwezi kuwafukuza mimi kwa sababu ni DC. Tuzungumze ukweli, tusitengeneze mgogoro. Wale ni ndugu zenu.
Ukienda Mkundi ya Mtae, Mkundi ya Mbaru, wale watu wote ni wa kwenu huku juu, ni ndugu zenu, wengine mna wake kule chini. Sasa unaendaje kufyeka shamba la ndugu yako? Tulichokubaliana na waheshimiwa hapa, orodha iandikwe wanaotaka mashamba, kwa sababu sio watu wote wanataka kulima. Mwingine anataka kuwa mtendaji wa kijiji, mwingine anataka kuwa mama ntilie. Sio kila mtu anataka kulima. Swala la kulima ni la kwako mwenyewe, sio ya kila mtu. Unataka shamba, unakuja kwa mtendaji. Unataka shamba eka ngapi? Wapi? Wapi? Mtae. Mkundi ya Mtae, eka ngapi? Eka 10. Ardhi inatakiwa pale ni eka moja 5,000. Ndio ushuru wa kijiji. Sasa nyinyi mambo ya mipaka inawahusu nini? Kwani mwananchi pale Mkundi wa Mtae hakuna watu wa Korogwe? Hakuna watu wa Same? Hakuna watu wa Babati? Hakuna watu wa Tanga? Wameenda kushika mashamba kwa kufuata utaratibu. Kwa nini nyinyi watu wamuelezi mtendaji? Kwa nini usiwaeleze watu ukweli? 98 leo umepewa ardhi, umetelekeza, kijiji kimeshagawa kwa mtu mwingine. Wewe unakuja hapa na panga unaenda kufeka mazao. Wamefeka mahindi, wakavuna na maharage. Nyamaza wewe. Wewe ulienda wewe. Wewe ulienda. Nyamaza wewe. Nyamaza wewe. Yale mambo ya mipaka tuache. Wananchi hawahitaji mpaka. Mwananchi anachohitaji ni shamba. Tuachane na migogoro ya mtu ambaye ulitelekeza ardhi yako, leo mtu mwingine kashagawiwa, kashapanda. Tuache, upewe ardhi yako nyingine kwa halali, kwa mtaratibu. Mtae wamefanya, hawa wamefanya. Mheshimiwa Diwani, niambie mlifanyaje kwenu?
Mheshimiwa DC, ni kweli yale maeneo yako sehemu mbili. Kuna watu ambao wametelekeza mashamba, kuna kutelekeza wanayo ambayo hayakutekelezwa, ambayo yapo. Kwa hiyo mtu kama wa Mtae anaendelea kwenda kutumikia shamba lake ili mradi akifika atii masharti ya kijiji husika ambalo ameendeleza, anachukua shamba lake. Kwa hiyo kukiwa na kesi anapeleka kwenye kijiji husika kinachomtawala, sio huku juu. Kwa hiyo ndo tulichofanya.
Kwa hiyo Mtae mlifanya hivyo?
Tulifanya hivyo.
Na mti Kuna mtu ana mgogoro?
Mti tulifanya. Hakuna mwenye mgogoro.
Na wale waliopewa 98 mwaka mashamba si bado wameendelea kumiliki na wamerudishiwa mashamba yao?
Bado wanaendelea kumiliki. Afu na kingine watu ambacho walikuwa hawajui wananchi wetu, hii mipaka.
Naitwa Hassan Sufiani, ni mkazi wa kijiji cha Mambo na mzao wa kijiji cha Mambo. Kwa upande wa migogoro hii hapa ambayo kwa upande wa kijijini hapa, kwa upande wa mwekezaji, inaonekana kwamba viongozi wetu ndio ambao hajatuweka wazi katika hili. Na kwa maamuzi yake, mimi binafsi kwa upande wa mgogoro huu, ijapokuwa bado hajafikia hatima, lakini yanaonyesha kuridhisha. Na kwa upande wa migogoro ya mashamba, baadhi ya maelezo yake ni mazuri, lakini upande wa mashamba inaonekana kwamba mashamba yale kwa upande wa sisi wakulima wa Mambo ni mashamba ambayo ni mashamba ya asili, kwa hiyo hayakupatikana kwa njia ya kugawanywa. Kwa maana kwa upande wa hili kidogo mimi ikawa hapa kidogo, kwa upande wangu binafsi naona kama hapajaniridhia sana, kwa sababu yale mashamba sio kwa kugawanywa bali kwa kugawiwa, bali yale ni mashamba ya asili. Kwa hivyo kwa upande huo wa mashamba bado hii issue naona kama kwa upande wangu mimi haijakaa vizuri.
Nini wito wako sasa kwa wananchi? Ombi lako yani kwa viongozi waliokuja.
Ombi langu mimi kwa viongozi ni bado kuendelea kuangalia hii hali, kwa sababu ikiwa hata mjumbe mmoja aliweza kumuuliza kwamba ikiwa wewe uko nyumbani, umetoka nyumbani kwako umeenda kazini, lakini ukaja katika maeneo ambayo ndio nyumbani kwako kuna mtu mwingine anamiliki, je, yule mtu atakuwa amemiliki kihalali? Akasema si halali, nafanya noma. Kwa hiyo ndio maana wa upande wa wakulima wa Mambo hawakuridhika na hii hali, wameenda katika mashamba yao. Kwa hiyo naona kwamba bado liendelee kuangaliwa kwa kina zaidi. Asante. Hassan Sufiani.
Naitwa Neema Moses Msuya. Juzi pia nashukuru kwa sababu niliongea kutokana na lile swala la ule mgogoro, sababu kulikuwa hamna amani hapa kijijini. Nikaongea mawili matatu hapa, ila leo nimefurahi sana kwa sababu mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote kwa ujumla umekuja ukatatua hili swala la hii migogoro miwili ya ardhi na Mambo View. Nimeshukuru sana kwa sababu ile siku tulikuwa hatuna amani sisi kama wanawake. Niliongea, nadhani huko mliniona.
Niliongea kwa sababu sisi ni wanawake, tunatembea huko na huko, tunabeba maujawazito, tunaenda kujifungua, hatuna amani. Lakini kupitia huu mkutano wa leo nimefurahi na nimempenda mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wake wote kwa changamoto ambazo wamezitatua na zingine ambazo tulikuwa hatuzijui, ambazo zilikuwa ndani ya ofisi ya kijiji ambazo tulikuwa hatuzijui, tumezijua. Kwa kweli nimeshukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki uongozi wote wa wilaya ya Lushoto, Mungu awabariki mkuu wa wilaya, Mungu awabariki na viongozi wote na mkurugenzi na nyie wote ambao mnachukua haya matukio, tunawashukuru sana.
Majina yako tena?
Mimi jina langu naitwa Neema Moses Msuya. Nimefurahi sana na nimefarijika kuona huu mgogoro.
Kwa jina langu naitwa Ali Saada Kanju. Mimi nimefarijika sana kwa sababu juzi tu nilikuwa sipo, lakini nilivyosikia tuko nikaona leo haiwezekani, lazima nikaangalie. Sasa mkuu wa wilaya kwanza walivyoingia viongozi, naona wakisalimia pale hawaitikiwi, kila mtu amenuna tu kwa sababu ana lake. Lakini mkuu wa wilaya alivyotoka pale akiwaita wote na ile kamati kwa ujumla, kumbe watu ni kutokuwa na elimu, wale viongozi ambao wameteuliwa ili kulisimamia kwa maana kamati, kumbe hawajarejesha mrejesho kwa wananchi, ndio maana wananchi wanakuwa na hasira. Sasa nashukuru mkuu wa wilaya alivyotoa zile salamu, hoja zote akawaeleza. Kwa kweli watu walifarijika, umeona hata mwitikio wameitikia, maana walikuwa hawaitikii. Lakini mkuu wa wilaya alivyotoa akalingania, akawapa elimu, kila mtu ameelimika. Kwa hilo nashukuru sana mkuu wa wilaya, kweli yuko makini, hajataka serikali yake itetereke. Kwa hiyo tunashukuru hata hicho Chama cha Mapinduzi nacho kilichosimamia mpaka hata watu wakatokea kwa raha na amani kwenye nchi yetu, tukafurahi sana. Na ule mgogoro wa viu nao, kumbe hata hao viongozi wenyewe wanavyokuja hawarejeshei watu, sijui wanaogopa kunani hii. Kwa hiyo tumemshukuru, na kila mtu sasa hivi ashakuwa na uelewa. Kwa maana hiyo watu wote watakuwa na amani, wanarudi kwa furaha kwa kumheshimu mkuu wa wilaya.